Napenda kumshukuru mdhamini wetu ambaye ametudhamini mashindano yetu ya marathon, ya mini marathon ambayo yatafanyika Njombe kwa mara ya kwanza. Kwa kweli mimi napenda kumshukuru sana. Katika haya mashindano tumeweza kuandaa vituo ambavyo washiriki wataweza kupita. Vituo hivyo naanza kutaja kama ifuatavyo. Tutaanza hapa hoteli Hillside, tunaelekea upande wa huku juu. Tukifika pale magazeti tutaingia kulia. Tukishafika kulia, washiriki wote wataenda mpaka pale ofisi za Tigo. Kufika ofisi za Tigo wataingia kushoto, wataenda main road. Baada ya hapo tutaenda moja kwa moja mpaka Sangamela. Kufika pale Sangamela wataingia kushoto. Wakishaingia kushoto tunaenda tena upande wa pili kabla tujafika Njosi. Tunaenda upande wa pili kulia. Tunaenda kidogo pale mbele kuna makaburi. Kwa hiyo watu watafuata njia ile ile ya makaburini. Kufika mbele kidogo tutaenda mpaka kule airport. Kufika airport tunaanza kurudi tena, tunarudi Hillside Hotel. Kwa kila kituo kutakuwa na wahudumu ambao wataweza kuhudumia hao wanariadha ambao watashiriki. Vile vile kabla ya kufika Hillside Hotel kutakuwa na kituo kikuu pale Kings FM. Kwa sababu wale ni wadhamini wetu ambao nao wameweza kutusaidia. Kwa hiyo watafika mahali pale. Wakishafika mahali pale kuna huduma ambazo watapewa pale. Fika hapa kuna wahudumu ambao watakuwepo ambao watashika washindi wa kwanza mpaka washindi wa tatu. Mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa tatu. Kutakuwa na wahudumu. Vile vile tutasubiri mpaka watu wote waweze kuisha. Baada ya hapo washindi wote watapewa zawadi. Mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu.
Tumeweza kuvutiwa na udhamini huu kwa sababu tunataka kuendeleza vipaji ambavyo vipo ndani ya Njombe na kuendeleza michezo mbalimbali, sio mchezo tu wa riadha bali ni michezo mingine ambayo inafanyika katika mkoa wa Njombe. Lengo letu kuu kukubali kudhamini hii shughuli au huu mchezo wa riadha ni kutaka kuwapa motisha watu wanaoshughulika na wanaojihusisha na masuala ya michezo, kwa sababu unakuta mtu mwingine anatamani kufanya jambo fulani au kuingia kwenye swala la michezo, lakini anakuwa hana namna ya kuweza kuwa motivated. Lakini kama sisi wadhamini tunazo zawadi kwa washindi ambao watapatikana siku hiyo, ambazo zawadi zenyewe kwa mshindi wa kwanza atapata medal ya dhahabu, mshindi wa pili atakuwa na fedha, mwingine atakuwa na shaba tatu. Pia kutakuwa na zawadi ya vyeti kwa washindi wa kwanza, wa pili na watatu, tukizingatia pia na jinsia. Kutakuwa na pesa taslimu shilingi 100,000 kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili ataweza kupata shilingi 50,000 na mshindi wa tatu 30,000. Huu ni mwanzo, sio kwamba tutaishia hapa kudhamini michezo kama hii. Tutakuwa ni mwendelezo kwa sababu ndo tunaanza na tutaweza kujikita katika michezo mingine ili kuweza kudumisha michezo katika mkoa wa Njombe.
Tunatekeleza agizo la Mheshimiwa Makamu wa Rais la kufanya mazoezi, ambapo tuna wananchi wa kawaida, tuna taasisi mbalimbali ambazo ziko hapa Njombe, lakini pia tuna halmashauri ambazo ziko katika mkoa wa Njombe, zote zina mialiko na tumekuwa tukishiriki pamoja. Sasa katika siku za nyuma tumekuwa tukicheza zaidi mpira, tunacheza na michezo mingine volleyball, basketball, lakini safari hii tumeona riadha nayo ipate nafasi. Sasa serikali ya mkoa kwa kushirikiana na chama cha riadha cha mkoa wa Njombe tumeungana pamoja, lakini Hillside wametusupport kama sponsors kuweza kuona kwamba tunafanikisha katika kiwango kizuri shughuli yetu hii. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo, na shughuli yetu itafanyika siku ya Jumamosi kuanzia saa 12:30 asubuhi kwa kukutana maeneo ya St. Bakhita Primary School ambayo ipo karibu kabisa na kanisa la Roman.
Kiufupi kwa wadau tunaomba wasife moyo, tunaomba wazidi kutusaidia kwa pale ambapo tutafanya nini, tutakapokuwa tunashindwa. Nadhani sisi kama wanamichezo Tutajitoa kwa moyo wote na kwa nguvu zetu zote kwa ajili ya kuhakikisha chama chetu cha mkoa wa Njombe kinaenda mbele kwa mashindano haya ya riadha. Of course mimi ni mwalimu, lakini pia nimejikita sana kwenye masuala ya mazoezi. Ninafanya sana mazoezi, kwa hiyo kiufupi niseme nimefurahi kupata nini? Kupata mwaliko huu wa mashindano haya. Nadhani tutaweza kujumuika na tutaweza kushindana na wale washindani wetu ambao watakuwa wamefanya nini, ambao watakuwa wamejitokeza. Kwa hiyo kiufupi wale ambao wamejitokeza kwa ajili ya kushindana, basi tunaomba waje ili tuweze kufanya nini? Kumpata mshindi.
Umejipangaje kiujumla na tutegemee nini?
Kiujumla siwezi nikazungumzia labda kushindwa au kushinda kwa sababu huwezi kujua kwamba mwenzako kajipangaje. Lakini kiufupi mimi kama mimi nimejipanga kwa ajili ya kushinda.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mimi afya njema na pia kuwa mshiriki katika haya mabio ya marathon.
Unapokeaje sasa ujio wa mchezo huu?
Tutegemee nini kutoka kwako?
Mimi kwangu binafsi nategemea ushindi, kushinda.
Kwa nini?
Lakini kwa sababu nimejiandaa muda mrefu nikawa nafanya mazoezi ya viungo pamoja na kukimbia, lakini najua kwamba tutashinda.